Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ujumbe wetu wa leo utazungumzia tauhidul uluhiyya, yani kumpwekesha Allah katika ibada. Maana ya tauhidul uluhiyya, maana ya tauhidul uluhiyya wa ifradu Allahi bil ibada, ni kumpwekesha Allah au kumfanyia Allah peke yake katika ibada. Fala yud'a illa huwa, basi haombwi isipokuwa yeye. Wala yustaghathu illa bihi, wala haombwi msaada isipokuwa kutoka kwake. Wala yudhbahu illa lahu, wala hakuchinjwi isipokuwa kwa ajili yake. Wala yundharu illa lahu, wala hakuna kuweka nadhiri isipokuwa kwake yeye Allah. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema katika suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na Mola wako amehukumu kwamba msimwabudu yeyote isipokuwa yeye. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu katika suratul Nisa kadhalik, fa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah wala msimshirikishe na yeye na chochote. Wa hadha huwa an-naw' alladhi waqa'a fihi an-niza'u baina ar-rusuli wa aqwamihim, na hii ndiyo aina ya tauhidi ambayo ndipo palipozuka ugomvi kati ya mitume na watu wao. Fa aktharu nnasi yuqirruna birrububiyyati, watu wengi wanakubali kuwa Allah ndiye muumba. Walakinnahum yushrikuna fil uluhiyya, lakin wao wanashirikisha, wao wanamfanyia shirki Allah katika ibada, wanamfanyia mshirika Allah katika ibada. Faman daa ghayra Allah, basi yeyote atakayemuomba asiyekuwa Allah, au nadhara li ghairi llah, au akaweka nadhiri kwa ajili ya asiyekuwa Allah, au dhabaha li ghairi llah, au akamchinjia asiyekuwa Allah, faqad ashraka, basi huyo amefanya shirki. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah juu ya waja wake ni kwamba wamwabudu yeye na wasimshirikishe na kitu chochote. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ayuha almuslimun, enyi Waislam, inna a'zama adh-dhunubi 'inda Allahi huwa ash-shirk, hakika dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah ni shirki. Wa inna afdal alqurbati ila Allahi hiya at-tauhid, na ibada tukufu zaidi ambayo inamkaribisha mtu kwa Allah ni tauhidi. Fahafidhu ala tauhidikum, basi hifadhini tauhidi yenu. Wanaquhu min kulli shaibatin.